Nyuma yako ni basi la Azam FC ambalo limebeba wachezaji na nyota ambao walisafiri kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Muungano, na tayari wamerejea Dar es Salaam majira haya ya mchana wakitokea huko mara baada ya kupoteza fainali hiyo mbele ya mnyama Simba hapo jana majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani pale visiwani Zanzibar. Na tayari Azam FC wanarejea nyumbani sasa kujiandaa na michuano mingine ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia CRDB. Kumbuka wao wapo nusu fainali ya michuano, robo fainali ya michuano hiyo. Safari hii sasa wanakwenda kufocus na mambo mengine. Tutasikia hapa kocha Yusuf Dabo atazungumza nasi kuhusiana na kile ambacho kimetokea hapo jana, lakini sasa malengo yao kuelekea kwenye michuano inayofuata ikiwemo Ligi Kuu pamoja na CRDB Federation Cup. Wamerejea na wamepoteza mchezo huo wa fainali mbele ya Simba wakifungwa goli moja la Babacar Sall hapo jana. Naitwa Zaina Mohamed Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera. Twende ukasikiliza kile ambacho watazungumza Azam FC leo hii. Tunawashuhudia nyota wa Azam FC wakiwa wanarejea kutokea kule visiwani Zanzibar mara baada ya kumalizika kwa michuano ya Kombe la Muungano na wao kucheza fainali dhidi ya Simba Sport, lakini kupoteza goli 1-0 mbele ya mnyama Simba.
Wewe mwenye begi unataka utuvunje,
Na hapa tunawashuhudia Simba wakiwa wanarejea. Nado, mambo vipi?
Utakunipa lawama. Nina kigugumizi mwenyewe unajua.
Kigumizi wapi? Ongeeni tu kidogo kuhusiana na fainali ya jana.
Subiri niko.
Sila, how are you?
Yeah, fine, I'm fine.
Let us know about the game yesterday.
We talk next time. Today we are happy.
Sawa, ni Jibril Sila huyu wakiwa wanarejea kutokea kule visiwani Zanzibar mara baada ya kupoteza kwenye Kombe la Muungano, lakini yuko hapa pia kocha Yusuf Dabo, tutazungumza naye. Coach, how are you?
I'm good, and you?
Sorry for yesterday game.
No, no problem. It's the football.
Let us know, how was it?
About the game? I think we played well. It was a good game for the two teams. And we lack efficiency. We knew before Simba very good in the set pieces. And unfortunately for us, we lack concentration in one situation and they score. It's the football. No.
You are plan to add another game in NBC Premier League?
Yeah, but before this game, we have a lot of games. You know, some now for us, we need to recover today and to resume the training. Yeah, but before this game, we have a lot of games. You know, some now for us, we need to recover today and to resume the training tomorrow to prepare the game against Namungo.
Thank you.
Huh?
Thank you.
Thank you.
Ni Under 17 Hashim Ibwe naye akiwa amerejea kutokea kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Kombe la Muungano mara baada ya kupoteza mbele ya Simba Sports, na hapa tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kilijiri jana katika mashindano hayo la Kombe la Muungano.